Katika mfululizo wa mahubiri ya Neema Inakutafuta yanayorushwa mubashara kabisa.
Usikubali neema ipite bure, kwani leo ni
Ni namna gani tutasoma Biblia, ni namna gani tutasoma vitabu vya roho ya unabii na machapisho.
Neema inakutafuta, haijalishi umetenda.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu.
Paulo mtume, sio mtume wa wanadamu.
Neema ya Mungu iokoe.
Unaweza kudhani unamtumikia Mungu, kumbe unapambana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji mnaofuatilia vipindi vyetu vya Neema Inakutafuta, tunayo nafasi nyingine tena Mungu ametupatia katika masaa haya kukutana naye kupitia kipindi cha afya ya familia, afya bora ya familia. Kabla hatujaanza kipindi chetu, hebu na tuinamishe vichwa vyetu mahali tulipo kwa ajili ya ombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kutuumba sisi wanadamu. Tunakushukuru pia kwa kutuumbia mimea na miche ya aina mbalimbali ikiwa ni chakula chetu, kwa sababu ulituumbia vitu hivyo viwe chakula. Katika masaa haya tunakualika unene nasi ukitukumbusha namna ambavyo tunatakiwa kutumia vyakula hivi ili tuwe na afya njema. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine katika somo letu. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali kupitia vipindi vya Neema Inakutafuta. Neema Inakutafuta. Mungu wetu anatutafuta tena kwa neema yake kupitia somo la afya. Tumekuwa na masomo mazuri kabisa, na leo tena tutakuwa na somo zuri kupitia somo la afya lenye kichwa kinachosema afya bora ya familia. Neema inakutafuta. Mungu hakutuacha wapweke. Wakati fulani namshangaa sana huyu Yesu. Nasema, yani kuna wakati unajifikiria unasema huyu Mungu ni kiumbe wa aina gani? Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 29, hapo tunamuona Mungu akinena nasi. Anasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Unamuona huyu Yesu. Unajua, hebu sikiliza hii. Mtu anayetengeneza kitu ndiye anakijua kitu. Kwa mfano, ukichukua mfano mzuri, wale wanaotengeneza magari au mtu anayetengeneza gari analijua gari. Ndiyo maana akitengeneza gari fulani atakwambia gari hili ni lazima litumie diesel au gari hili lazima litumie petroli. Na hivyo basi, ikiwa utachagua kutumia gari lako linalotumia petroli ukaweka diesel, huenda kwa namna moja au nyingine linaweza kuwaka, linaweza kwenda kwa hatua chache, lakini kiuhakika gari hilo litaishi muda mfupi, litakuwa na matatizo. Kadhalika Mungu wetu alituumba kwa mfano wake, akatuambia miche itoao mbegu na miti ambayo matunda yake yanatoa mbegu kitakuwa ndio chakula chetu. Hebu tazama hii sasa. Kwa nini tunapata magonjwa? Tunapata magonjwa, magari ambayo ni miili yetu, yani miili yetu ndiyo inapelekewa kuharibikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vimepelekea tatizo. Hivyo vitu ni vitu gani? Namna tunavyokula. Kuna vitabu vingi vimeandikwa na waandishi mbalimbali. Hata vitabu vingine vinasema kwamba tulivyo ni kwa sababu vile tunavyokula. Na hivyo basi, kumbe tukikosea kula tutapata magonjwa. Leo tunalo somo zuri sana.
Linasema makundi matano ya chakula. Unaweza kujiuliza, hivi kweli vyakula viko katika makundi matano tu? Siongelei habari ya aina ya vyakula, ninaongelea makundi muhimu matano ya chakula. Maana yake ni namna gani vyakula vyetu vimegawanyishwa katika makundi fulani fulani ambayo ni lazima tuyapate ili tupate virutubisho vya msingi katika miili yetu, ili miili yetu ikae sawa sawa. Wakati fulani utasikia naumwa malaria, naumwa typhoid, ni kwa sababu gari limepata pancha. Kwa sababu gari la mwili kuna kifaa kimeharibika, nati zimelegea, kuna kutu mahali fulani. Lakini leo kwa neema ya pekee katika vipindi vya Neema Inakutafuta, katika somo la afya tunakutana na muasisi wa chakula ambaye ndiye Mungu wetu, anatufundisha namna ya kutumia hivi vyakula. Kundi la kwanza ni matunda. Hebu sikia hii ndugu mtazamaji na msikilizaji. Katika vyakula hivi tunavyoenda kujifunza, katika makundi haya tunaenda kujifunza, tunajifunza namna ambavyo tunatakiwa tule. Haimaanishi kwamba lazima upate matunda au lazima upate makundi yote katika mlo mmoja. Inamaanisha tu kwamba ni vyema ukapata, kwa mfano, ni vyema ukapata aina tatu za makundi katika mlo wako au kwa siku nzima, lakini ndani ya siku 7 ambazo zinaunda wiki au juma, ni vyema ili uwe na afya bora lazima uguse aina zote za makundi haya. Kundi la kwanza ni matunda. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako kwamba lazima katika mlo wako upate matunda. Kuna wengine hata wana matunda nyumbani na wengine hata huko wanakotokea au katika mila zao na desturi unakuta wanaweka mipaka kwamba hautakiwi kula hiki, mwanamke hatakiwi kula hiki, na kwa namna hiyo wanajikuta wamekaa kimfumo. Inafikia mahali hata mtu anasema situmii hiki, lakini hiyo huenda ikakusababishia ukawa na afya mgogoro. Hebu angalia kundi la pili ni mboga mboga. Kwa hiyo hakikisha wewe mama unayenisikiliza na kunitazama, wewe ndio injinia kule jikoni, na kualika usikilize somo hili vizuri. Katika maisha yako panga ratiba ya namna familia yako itakavyoweza kula. Hakikisha ndani ya siku 7 matunda yanatokea. Hakikisha ndani ya siku 7, hakikisha ndani ya siku kuna mboga mboga. Tahadhari ni hii kwamba kuna wengine wameandikiwa kabisa na daktari, wameonywa aina fulani ya mboga usitumie. Unapojifunza somo hili angalia hiyo kitu. Lakini aina fulani ya matunda, ikiwa unaumwa umekatazwa usitumie matunda hayo, hakikisha kwamba haugusi hayo matunda, unatumia mbadala matunda mengine. Aina ya tatu au kundi la tatu ni vyakula vya protini, vyakula vyenye protini. Hivi ni vyakula ambavyo vinapatikana kwenye wanyama, samaki. Kwa mfano, nikiongelea kundi mojawapo, samaki, dagaa, kwenye ndege tutapata pia mayai. Kwa hiyo hakikisha kwamba pamoja na vingine vingi ambavyo sitavitaja, hakikisha katika chakula chako, katika familia yako haukosi vyakula vya kundi hili la protini. Kundi la nne, hili ni kundi la wanga, na hapa ndipo asilimia kubwa la watu wengi tunacheza hapa, asilimia kubwa ya watu tumekaa hapa. Na kuna watu wengine tunaamini kabisa kwamba katika milo yetu, ratiba yetu inasema asubuhi chai na mandazi, mchana ugali na nyama au na dagaa, jioni kachakula kwa watoto, wanasema mchezo wa watoto, wali na nini, maharage. Yaani imekaa kichwani tu kwamba ni wali na nini, maharage. Lakini hakikisha kwamba unachanganya hivi vyakula, unapata haya makundi yote. Kundi la wanga, hapa tunaongelea habari ya nafaka. Tunaongelea nafaka kama vile mahindi, mtama, ulezi, vyakula ambavyo Mungu alitupatia. Maana katika Mwanzo 1 fungu la 29 ametuambia kabisa kuwa hivi ndivyo vitakuwa vyakula vyenu. Kundi la mwisho ni maziwa. Tunapaswa kunywa maziwa. Haleluya. Tunapaswa kunywa nini?
Wengine huenda tumekunywa tu maziwa tukiwa watoto, tukanyonya maziwa ya mama zetu. Wakina baba wanajua wanapenda sana maziwa, na kuna wengine wanaendelea kunyonya mpaka sasa hivi, lakini sio hayo nayosema. Maziwa ya ukweli, maziwa ya ng'ombe. Haleluya. Tuna aina mbalimbali za maziwa, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, na wengine hawajui kama maziwa ya mbuzi ni maziwa. Tuna maziwa ya soya, tuna maziwa ya mchele, tuna maziwa ya mahindi mabichi. Utashangaa hiyo, lakini ukifuatana nasi katika juma hili la Neema Inakutafuta utaelewa, utajifunza habari ya maziwa yale ya soya au ya mchele. Kwa hiyo hayo makundi matano, utakapokuwa unapanga ratiba zako za kula, hakikisha kwamba lazima unapata hayo maziwa. Haleluya. Makundi matano. Kwa mfano, mchana unapopika hakikisha kwamba unapata wanga, utapata ugali, utapata samaki au dagaa, utapata matunda. Kuna tahadhari pia, hili somo tutajifunza kwa wakati mwingine. Hatuchanganyi matunda na mboga. Ukisevu katika mlo wako, ikiwa kuna matunda usiweke mboga za majani. Hili nalo ni somo lingine pana, tutajifunza kwa nini. Lakini unakuta kuna wakati mwingine tunasavu, tunaweka mezani kwetu ugali, wali, ndizi, mboga za majani, juisi na matunda. Na wengine hatufahamu kwamba nyanya, kitunguu ni matunda, karoti ni tunda au ni hoho ni tunda. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe, mnaonitazama na kunisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mezani kwako pasikose nyanya, maana nyanya ni tunda lakini linatusaidia kuondoa kansa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo weka nyanya, weka kitunguu, weka karoti, ni aina ya tunda. Haleluya. Hayo ndiyo makundi matano ambayo tunapaswa kuyaweka mezani. Hebu angalia hii, kuna namna nyingine tunajifunza makundi matano katika hali ya kimwili, tunakuja hali ya kiroho. Inatukumbusha nini? Inatufundisha nini? Inatuambia kwamba katika maisha yetu ya kiroho, ili baba, mama na mtoto wawe na maisha bora, lazima wapate chakula cha makundi mbalimbali, vitabu mbalimbali, masomo mbalimbali, kesha la asubuhi, Biblia, unabii kwa namna yake, kwa ratiba iliyo sahihi. Kwa kufanya hivyo tunapata afya bora. Niliwaambia kwamba katika masomo yetu lazima tutakuwa tunajifunza afya, tunajifunza afya ya familia, tunajifunza afya ya kimwili, lakini tutagusa pia afya ya ujasiriamali. Ina maana tutajifunza tiba. Baada ya kujifunza haya makundi matano, tunaenda leo kujifunza tiba nyingine. Unajua ni nini leo tunajifunza? Tunajifunza nini? Leo tunajifunza chakula kinachotokana na miche pamoja na miti inayotoa mbegu. Leo tunajifunza habari ya ugalilishe. Mwingine atasema ugalilishe, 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 ugalilishe. Ugalilishe ni nini? Mbona ugali tunakula kila siku? Lakini wengine wana... Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji mnaofuatilia vipindi vyetu vya Neema Inakutafuta, tunayo nafasi nyingine tena Mungu ametupatia katika masaa haya kukutana naye kupitia kipindi cha afya ya familia, afya bora ya familia. Kabla hatujaanza kipindi chetu, hebu na tuinamishe vichwa vyetu mahali tulipo kwa ajili ya ombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kutuumba sisi wanadamu. Tunakushukuru pia kwa kutuumbia mimea na miche ya aina mbalimbali ikiwa ni chakula chetu, kwa sababu ulituumbia vitu hivyo viwe chakula. Katika masaa haya tunakualika unene nasi ukitukumbusha namna ambavyo tunatakiwa kutumia vyakula hivi ili tuwe na afya njema. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, amina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine katika somo letu. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mbalimbali kupitia vipindi vya Neema Inakutafuta. Neema Inakutafuta. Mungu wetu anatutafuta tena kwa neema yake kupitia somo la afya. Tumekuwa na masomo mazuri kabisa, na leo tena tutakuwa na somo zuri kupitia somo la afya lenye kichwa kinachosema Afya bora ya familia, neema inakutafuta. Mungu hakutuacha wapweke. Wakati fulani namshangaa sana huyu Yesu. Nasema, yani kuna wakati unajifikiria unasema huyu Mungu ni kiumbe wa aina gani? Katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 29 hapo tunamuona Mungu akinena nasi. Anasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndicho chakula chenu. Unamuona huyu Yesu. Unajua, hebu sikiliza hii. Mtu anayetengeneza kitu ndiye anakijua kitu. Kwa mfano, ukichukua mfano mzuri, wale wanaotengeneza magari au mtu anayetengeneza gari analijua gari. Ndiyo maana akitengeneza gari fulani atakwambia gari hili ni lazima litumie diesel au gari hili lazima litumie petroli. Na hivyo basi, ikiwa utachagua kutumia gari lako linalotumia petroli ukaweka diesel, huenda kwa namna moja au nyingine linaweza kuwaka, linaweza kwenda kwa hatua chache, lakini kiuhakika gari hilo litaishi muda mfupi, litakuwa na matatizo. Kadhalika Mungu wetu alituumba kwa mfano wake, akatwambia miche itoao mbegu na miti ambayo matunda yake yanatoa mbegu kitakuwa ndiyo chakula chetu. Hebu tazama hii sasa. Kwa nini tunapata magonjwa? Tunapata magonjwa, magari ambayo ni miili yetu, yani miili yetu ndiyo inapelekewa kuharibikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vimepelekea tatizo. Hivyo vitu ni vitu gani? Namna tunavyokula. Kuna vitabu vingi vimeandikwa na waandishi mbalimbali. Hata vitabu vingine vinasema kwamba tulivyo ni kwa sababu vile tunavyokula. Na hivyo basi, kumbe tukikosea kula tutapata magonjwa. Leo tunalo somo zuri sana, linasema makundi matano ya chakula. Unaweza kujiuliza, hivi kweli vyakula viko katika makundi matano tu? Siongelei habari ya aina ya vyakula, ninaongelea makundi muhimu matano ya chakula. Maana yake ni namna gani vyakula vyetu vimegawanyishwa katika makundi fulani fulani ambayo ni lazima tuyapate ili tupate virutubisho vya msingi katika miili yetu, ili miili yetu ikae sawa sawa. Wakati fulani utasikia naumwa malaria, naumwa typhoid, ni kwa sababu gari limepata pancha. Kwa sababu gari la mwili kuna kifaa kimeharibika, nati zimelegea, kuna kutu mahali fulani. Lakini leo kwa neema ya pekee katika vipindi vya Neema Inakutafuta, katika somo la afya tunakutana na muasisi wa chakula ambaye ndiye Mungu wetu, anatufundisha namna ya kutumia hivi vyakula. Kundi la kwanza ni matunda. Hebu sikia hii ndugu mtazamaji na msikilizaji. Katika vyakula hivi tunavyoenda kujifunza, katika makundi haya tunaenda kujifunza, tunajifunza namna ambavyo tunatakiwa tule. Haimaanishi kwamba lazima upate matunda au lazima upate makundi yote katika mlo mmoja. Inamaanisha tu kwamba ni vyema ukapata, kwa mfano, ni vyema ukapata aina tatu za makundi katika mlo wako au kwa siku nzima, lakini ndani ya siku 7 ambazo zinaunda wiki au juma, ni vyema ili uwe na afya bora lazima uguse aina zote za makundi haya. Kundi la kwanza ni matunda. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako kwamba lazima katika mlo wako upate matunda. Kuna wengine hata wana matunda nyumbani na wengine hata huko wanakotokea au katika mila zao na desturi unakuta wanaweka mipaka kwamba hautakiwi kula hiki, mwanamke hatakiwi kula hiki, na kwa namna hiyo wanajikuta wamekaa kimfumo. Inafikia mahali hata mtu anasema situmii hiki, lakini hiyo huenda Ukawa na afya mgogoro. Hebu angalia kundi la pili ni mboga mboga. Kwa hiyo hakikisha wewe mama unanisikiliza na kunitazama, wewe ndio injinia kule jikoni, na kualika usikilize somo hili vizuri. Katika maisha yako panga ratiba ya namna familia yako itakavyoweza kula. Hakikisha ndani ya siku 7 matunda yanatokea. Hakikisha ndani ya siku 7, hakikisha ndani ya siku kuna mboga mboga. Tahadhari ni hii kwamba kuna wengine wameandikiwa kabisa na daktari, wameonywa aina fulani ya mboga usitumie. Unapojifunza somo hili, angalia hiyo kitu. Lakini aina fulani ya matunda, ikiwa unaumwa umekatazwa usitumie matunda hayo, hakikisha kwamba haugusi hayo matunda, unatumia mbadala matunda mengine. Aina ya tatu au kundi la tatu ni vyakula vya protini, vyakula vyenye protini. Hivi ni vyakula ambavyo vinapatikana kwenye wanyama, samaki. Kwa mfano, nikiongelea kundi mojawapo, samaki, dagaa, kwenye ndege tutapata pia mayai. Kwa hiyo hakikisha kwamba pamoja na vingine vingi ambavyo sitavitaja, hakikisha katika chakula chako, katika familia yako haukosi vyakula vya kundi hili la protini. Kundi la nne, hili ni kundi la wanga, na hapa ndipo asilimia kubwa ya watu wengi tunacheza hapa, asilimia kubwa ya watu tumekaa hapa. Na kuna watu wengine tunaamini kabisa kwamba katika milo yetu, ratiba yetu inasema asubuhi chai na mandazi, mchana ugali na nyama au na dagaa, jioni kachakula kwa watoto, wanasema mchezo wa watoto, wali na nini, maharage. Yaani imekaa kichwani tu kwamba ni wali na nini, maharage. Lakini hakikisha kwamba unachanganya hivi vyakula, unapata haya makundi yote. Kundi la wanga, hapa tunaongelea habari ya nafaka. Tunaongelea nafaka kama vile mahindi, mtama, ulezi, vyakula ambavyo Mungu alitupatia. Maana katika Mwanzo 1 fungu la 29 ametuambia kabisa kuwa hivi ndivyo vitakuwa vyakula vyenu. Kundi la mwisho ni maziwa. Tunapaswa kunywa maziwa. Haleluya. Tunapaswa kunywa nini? Wengine huenda tumekunywa tu maziwa tukiwa watoto, tukanyonya maziwa ya mama zetu. Wakina baba wanajua wanapenda sana maziwa, na kuna wengine wanaendelea kunyonya mpaka sasa hivi. Lakini sio hayo nayosema, maziwa ya ukweli, maziwa ya ng'ombe. Haleluya. Tuna aina mbalimbali za maziwa, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, na wengine hawajui kama maziwa ya mbuzi ni maziwa. Tuna maziwa ya soya, tuna maziwa ya mchele, tuna maziwa ya mahindi mabichi. Utashangaa hiyo, lakini ukifuatana nasi katika juma hili la Neema Inakutafuta utaelewa, utajifunza habari ya maziwa yale ya soya au ya mchele. Kwa hiyo hayo makundi matano, utakapokuwa unapanga ratiba zako za kula, hakikisha kwamba lazima unapata hayo maziwa. Haleluya. Makundi matano. Kwa mfano, mchana unapopika hakikisha kwamba unapata wanga, utapata ugali, utapata samaki au dagaa, utapata matunda. Kuna tahadhari pia, hili somo tutajifunza kwa wakati mwingine. Hatuchanganyi matunda na mboga. Ukisevu katika mlo wako, ikiwa kuna matunda usiweke mboga za majani. Hili nalo ni somo lingine pana, tutajifunza kwa nini. Lakini unakuta kuna wakati mwingine tunasavu, tunaweka mezani kwetu ugali, wali, ndizi, mboga za majani, juisi na matunda. Na wengine hatufahamu kwamba nyanya, kitunguu ni matunda, karoti ni tunda au ni hoho ni tunda. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe, mnaonitazama na kunisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mezani kwako pasikose nyanya, maana nyanya ni tunda lakini linatusaidia kuondoa kansa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo weka nyanya, weka kitunguu, weka karoti, ni aina ya tunda. Haleluya. Hayo ndiyo makundi matano ambayo tunapaswa kuyaweka mezani. Hebu angalia hii, kuna namna nyingine tunajifunza makundi matano katika hali ya kimwili, tunakuja hali ya kiroho. Inatukumbusha nini? Inatufundisha nini? Inatuambia kwamba katika maisha yetu ya kiroho, ili baba, mama na mtoto wawe na maisha bora, lazima wapate chakula cha makundi mbalimbali, vitabu mbalimbali, masomo mbalimbali, kesha la asubuhi, Biblia, unabii kwa namna yake, kwa ratiba iliyo sahihi. Kwa kufanya hivyo tunapata afya bora.
Niliwaambia kwamba katika masomo yetu lazima tutakuwa tunajifunza afya, tunajifunza afya ya familia, tunajifunza afya ya kimwili, lakini tutagusa pia afya ya ujasiriamali. Ina maana tutajifunza tiba. Baada ya kujifunza haya makundi matano, tunaenda leo kujifunza tiba nyingine. Unajua ni nini leo tunajifunza? Tunajifunza nini? Leo tunajifunza chakula kinachotokana na miche pamoja na miti inayotoa mbegu. Leo tunajifunza habari ya ugali lishe. Mwingine atasema ugali lishe, ugali lishe, ugali lishe, ugali lishe. Ugali lishe ni nini? Mbona ugali tunakula kila siku? Lakini wengine wanakula sembe, wengine wanakula dona, wengine wanakula ugali unaitwa ugali wa Msoma. Sasa huu ugali lishe ni upi? Ndugu mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki, leo tunajifunza habari ya ugali lishe. Haleluya! Ugali lishe ni ugali ulioandaliwa kwa nafaka zisizopungua 7. Zikiwa nafaka zimeanzia 7 kuendelea juu, zinatupatia kundi zuri la virutubisho ambavyo virutubisho hivi vinakuwa mbadala wa tiba, na hivyo vinafanya kazi ya kupeleka na kuziba mabonde katika mwili. Ikiwa mwili wako umeathiriwa kwa namna moja au nyingine, ukapata pancha, ukawa kwa namna fulani una shida, kama vile gari linavyoweza kuwa na mwili wako unaweza kuwa na kutu, lakini ukitumia huu ugali lishe utaona namna gani utafanya kazi kama tutakavyojifunza. Angalia, niliwasihi jana na juzi kwamba unapokuja njoo na kalamu na karatasi. Ugali lishe unaundwaje? Unatengenezwa na nini? Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Angalia mahindi, wengi tunaharibu mahindi, tunachukua mahindi tunaweka dawa, na tukitaka kuosha tukitaka kusaga tuoshi. Osha, safisha mahindi yako, hata kama yana dawa, safisha vizuri. Sasa ninakupa namna ya kuandaa ugali lishe, na hii itakusaidia uwe na afya njema, lakini pia ni sehemu ya kipato. Afya ya mfuko itakuwa sawa sawa. Unaweza ukaanzisha kiwanda na ukauza ugali wako. Haleluya. Kitu cha kwanza, mahindi. Mahindi kilo 5. Uwe na mahindi kilo 5 uliyoyasafisha vizuri. Kitu cha pili, mtama au uwele. Mahindi kilo 5, mtama kilo 5, ulezi kilo 5, unga, udaga au siko vizuri sana kwenye Kiswahili hiki, udaga au muhogo, ile moja utakayoona inafaa chukua hiyo. Udaga au muhogo kilo 5, ngano isiyokobolewa kilo 5, ufuta kilo 3, mbegu za maboga kilo 2. Utakuwa umepata kilo 25. Narudia tena, mahindi kilo 5, mtama au wele kilo 5, ulezi kilo 5, udaga au muhogo kilo 5, ngano isiyokobolewa kilo 5, ufuta kilo 3 na mbegu za maboga kilo 5. Ukiviandaa kwa pamoja, changanya katika chombo chako, ndoo, beseni au sufuria kubwa, nenda ukasage. Anza kutumia hicho chakula. Tumia kwa uaminifu, tumia ugali huo. Hapo angalia, unajua ukiutumia utapata nini? Hizi ndizo faida za kutumia ugali lishe. Utaniuliza, hivi kweli mbegu za maboga na zenyewe zinawekwa kwenye ugali? Ndio, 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 zinawekwa kwenye ugali. Kwa nini? Zinaenda kututibu akili yetu. Faida za ugali lishe. Kwanza ni lishe kubwa katika miili yetu. Tunapokula ugali lishe, familia yote itakuwa na lishe ya akili. Hutusaidia kutuletea afya ya akili. Watoto, baba, mama, tunakuwa na akili angavu. Jaribu hili kwa watoto wadogo, hata uunga ukiupika uji, angalia utaona kumbukumbu ya watoto inakuwa kubwa. Akina mama tuna tatizo moja, tuna ugonjwa wa kusahau. Wakati mwingine tunachukua hela tunaweka huku tunalalamika, lakini ukitumia huu ugali lishe utakuwa na akili angavu. Namba mbili, hutusaidia kuondoa tatizo la kukosa haja kubwa. Imekuwa shida sana, watu wengine wanasema wana mfungo. Mfungo wa nini? Mfungo wa kukosa haja. Wewe tumia ugali, tatizo hilo utakuwa umeliondoa. Unaenda mahali ugenini, haja kubwa upati, wakati mwingine chakula kinatengwa, unapata hamu ya kula, lakini vipi, unafanyaje? Tumbo limejaa, vitu havitoki. Kwa nini? Kwa sababu Ya kupata magonjwa yasiyoambukizwa kama vile kisukari. Kuna watu wengi sana wameniomba recipe ya kisukari, na ninakuhakikishia kwamba utakapotumia ugali lishe utakusaidia kuzuia kabisa. Na hata kuna wengine wametoa shuhuda zao, walikuwa na matatizo hayo, matatizo ya kisukari, lakini wakatumia ugali kwa namna ambayo inatakiwa. Kula ugali mchana, jioni akala matunda kwa namna ambayo ameelekezwa. Ugali lishe ukamsaidia kuondoa tatizo la kisukari. Haleluya, haleluya. Kitu kingine katika hiyo namba 4, unaona inatusaidia kuondoa ule uzito uliopita kiasi. Kuna watu wengine tumejaliwa uzito kwa sababu tumejaliwa kula pia kwa namna isiyokuwa sahihi. Mama ni mkubwa, ukipanda pikipiki inabinuka kwa nyuma, inakataa hiyo, inakataa. Lakini unakuta mama ni mnene, anapita mahali wanapima uzito, anasema naomba nipime uzito, akikanyaga kwenye mzani unasema sipimi, mtu na nusu. Acha hiyo, kula ugali lishe, utapata uzito wako sahihi, utakuwa na uzito mzuri. Inaondoa cholesterol, wale mafuta mabaya yaliyozidi mwilini. Kula ugali lishe, utashangaa siku kwa siku. Kazi yako wewe ni kupima. Kazi yako ni kupima uzito kama umepungua au umezidi, lakini ukila ugali lishe utakupunguzia hiyo. Lakini pia lipo tatizo la shinikizo la moyo, matatizo yale ya moyo, shinikizo la damu imekuwa ni tatizo na kero kwa watu wengi. Tumia ugali lishe ikiwa wewe ni mgonjwa, lakini tumia ugali lishe ikiwa si mgonjwa, kukusaidia kuzuia tatizo la shinikizo la damu. Namba 5, hutusaidia kuleta afya ya ngozi na macho. Hapa nitasema kidogo, kuna wamama wengi tunatafuta vipodozi, tunatafuta vitu vya urembo vya kutulemba kwa sababu tunataka reception, kitu kinaitwa reception kuwe sawa sawa. Hebu mama akajaribu hii, utaona kabisa ya kwamba ngozi yako itakuwa nyororo. Kwa kutumia huu ugali lishe, ngozi yako itakuwa nyororo, utaonekana na muonekano mzuri kabisa, muonekano mzuri kabisa, utakuwa unavutia watoto pamoja na kina baba pia. Siku hizi ninaona wanachangamkia hiyo, sio kina mama tu, kina baba nao wanataka wawe ma handsome. Lakini pia tunasema habari ya macho, habari ya macho. Macho limekuwa tatizo. Macho limekuwa tatizo kwa wale wanaonifahamu mimi, nimevaa miwani muda mrefu, lakini sasa watashuhudia kwa macho yao kwamba mimi sasa nilishapona muda mrefu. Angalia, ugali lishe ni tiba ya macho. Ikiwa una uoni hafifu, kwa wale ambao ni wazee, watu waliopata ajali wakapata shida kidogo ya mishipa wakapata uoni hafifu, ni wakati sasa wa kuchangamkia ugali lishe. Kwa hiyo unapoandaa ugali wako wa lishe, utaona ya kwamba unapata virutubisho vingi vingi katika mwili wako ambavyo vitakusaidia kujikinga sana kabisa. Tunachosisitiza ni kujikinga na magonjwa, na hasa yale magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Yapo magonjwa ya kuambukiza, lakini yale magonjwa ambayo si ya kuambukiza, hayo kupitia ugali lishe na lishe mbalimbali tutakazojifunza kwa wiki hii ya Neema Inakutafuta kupitia somo la afya bora ya familia, tutajikuta tumekuwa na afya bora. Macho yetu yataimarishwa, macho yetu yataimarishwa, mifumo yetu ya mwili itaimarishwa. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Mungu wetu kwa namna ya ajabu ametutembelea kupitia somo la afya. Mimi ninakualika uendelee kuhudhuria vipindi vyetu katika juma hili. Utabarikiwa sana, maana familia yako itakuwa bora, baba atakuwa bora, kama akili inakuwa ngavu, kusahau kunaondoka, afya ya mwili inakuwa sawa sawa, uzito usiofaa unaondoka, basi hata watoto watakuwa na afya bora kupitia afya bora ambayo tunakuwa tunajifunza hapa. Tukiweka katika vitendo, tutakuwa pia na afya bora ya kiroho. Haleluya! Kupitia kusoma vitabu mbalimbali, masomo mbalimbali, makundi mbalimbali ya vitabu na machapisho, kusikiliza mahubiri na kwa namna moja au nyingine kupata nasaha, shuhuda mbalimbali zinazomhusu Mungu wetu au maelekezo ya namna ya kuishi kama Mungu anavyotaka, tutajikuta tunabarikiwa, mama akiwa na furaha, baba akiwa na furaha, watoto wakiwa na furaha, familia nzima itakuwa na furaha.
Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza na kufuatana nasi vipindi vyetu vya afya, maana neema inakutafuta. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya somo. Baba yetu mwema, kwa namna nyingine tena tumekaribia kwako, tunasema asante kutufundisha namna ya kuishi kupitia vyakula lishe, na pia asante kutufundisha namna ambavyo tunatakiwa kuketi kupokea makundi mbalimbali ya mafundisho yaliyo sahihi ili tupate namna ya kuurithi ufalme wako. Tunaomba utubariki tunapoenda katika vipindi vingine tena, kwa jina la Yesu, amina.
Neema ya